Mithali sura ya 3 ule mstari wa 4 anasema ndivyo utakavyopata kibali na akili nzuri mbele za Mungu na mbele za wanadamu. Pigia hayo maneno mawili, kibali na hilo neno akili nzuri. Baada ya kupata kibali unahitaji akili nzuri ya kusababisha kibali kisiondoke. Lakini leo cha kwanza unachohitaji kwanza ni nini? Ni kibali. Na kibali hiki unakihitaji pande mbili. Upande wa kwanza ni kibali mbele za Mungu. Unapataje kibali mbele za Mungu? Unapata kibali mbele za Mungu kwa mambo kama matatu. Jambo la kwanza, utakatifu unakupa kibali mbele za Mungu. Zaburi 16 mstari wa 3 anasema watakatifu walioko duniani ndio walio bora. Mungu anasema ndio walio bora na ndio ninaopendezwa nao. Maana yake yoyote ambaye ni mtakatifu Mungu anapendezwa naye. Njia ya kwanza ya kujichotea na kujipatia kibali kwa Mungu ni kupitia maisha matakatifu. Ndio maana kama uko hapa na unacheza na dhambi, mimi nitakuwa nakushangaa kwa sababu unajiondolea kibali mbele za Mungu. Kila ambaye utaona alipata kibali mbele za Mungu, kuna kigezo cha kumcha Bwana kilianza. Je, wamuona mtumishi wangu Ayubu anayeketi katika nchi ya Usi? Ni mmoja aliyemcha Bwana na kuepukana na uovu. Hakuna kibali kama hakuna kumcha Bwana. Waangalie Yusufu jinsi alivyokuwa. Kwa sababu ya kumcha Bwana, Yusufu alipata kibali mbele za Mungu na uwepo wa Mungu ukawa unaenda naye kila anapokwenda. Namna ya pili ya kupata kibali mbele za Mungu ni kwa imani. Biblia inasema kitabu kile cha Waebrania sura ya 11 mstari wa 6. Anasema lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Maana yake asiyekuwa na imani hawezi kumpendeza Mungu. Kwa hiyo baada ya kuzingatia utakatifu, cha pili, boreka, ongezeka, kuwa kwenye eneo la imani. Kwa sababu kadri unazidi kukua kwenye eneo la imani, unazidi kumpendeza nani? Mungu. Anasema lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Anasema kwa maana mtu amwendeaye lazima aamini ya kwamba yeye yupo na huwapa thawabu wale wamtafutao. Jambo la tatu linalofanya Mungu apendezwe na wewe ni kuyaishi mapenzi yake. You live according to his will. Mungu anapendezwa na mtu ambaye anaishi anavyotaka Mungu na sio anaishi anavyotaka yeye. Maana yake kama unataka kutembea kwenye njia ya kumpendeza Mungu, lazima ufike mahali pa kuyatupa mapenzi yako pembeni, pa kuyaweka maisha yako pembeni, uamue kuyachukua maisha yake. Unaweka makusudi yako pembeni, unayachukua makusudi yako. Na ukiishi kwenye makusudi ya Mungu, kinachotokea ndio kile ambacho Yesu alikuwa anakifanya. Baadaye Mungu anamtambulisha anasema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye. Kwa nini? Kwa sababu Yesu alikuwa amejitoa kwa ajili ya mapenzi ya Mungu na anaishi kwa ajili ya mapenzi ya Mungu. Sema katika jina la Yesu, kuanzia leo ninaishi sawa sawa na mapenzi ya Mungu. Na hapa nataka nikazie kitu. Kuna mwingine anaweza kuwa uko hapa unamuomba Mungu jambo na Mungu hajakujibu. Umeomba, umetoa sadaka na Mungu hajakujibu kile ambacho umekuwa unamuomba. Waebrania sura ya 10 mstari wa 36 anasema maana mnahitaji saburi, maana yake mnahitaji uvumilivu, ili kwamba mkiisha kuyafanya mapenzi ya Mungu ndio muipate ile ahadi. Tafsiri yake ni kwamba ahadi yoyote ili itimie kwenye maisha yako, lazima hiyo ahadi uwe umehakikisha umefanya kwanza mapenzi ya Mungu. Ukifanya mapenzi ya Mungu, Mungu anakutimizia kila ahadi ambayo amekuahidi sawa sawa na neno lake.